Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tasnia ya habari nchini Tanzania yaendelea kuwa katika hali mtanziko kwa kuondokewa na wapendwa katika tasnia hiyo. Mnamo tarehe 18 Oktoba mwaka 2018 kuliripotiwa kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Radio DW na shirika hilo la utangazaji Isaac Myenjwa Gamba.
Kwa niaba ya mkuu wa idhaa ya Kiswahili Andrea Schmidt, studioni hapa ninaye naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili Mohamed Abdurrahmani. Mohamed, kwanza karibu studio.
Asante Sudi.
Bila shaka upo katika mtanziko. Gamba ni jina linalotajwa sana Tanzania na wengi wanataka kujua nini hasa kilichomsibu mtangazaji huyo ambaye sauti yake imezoeleka masikioni mwa wengi.
Ni kweli Sudi, tuko katika huzuni na huzuni hii ni yetu sote katika idhaa ya Kiswahili ya DW. Kilichosibu ndugu yetu Isaac Gamba ni kwamba mnamo siku ya Jumatano alitarajiwa kuwepo kazini, lakini hakuonekana, na tulipojaribu kuwasiliana naye kwa simu ikawa hapokei simu, na wakati muda ulipoendelea kuyoyoma tukaanza kuwa na wasiwasi, na ndipo baadhi yetu tulipoamua kwenda kule ambako anaishi katika nyumba yake na kujionea hali halisi ilivyo. Tulipofika kule tukaona kwamba madirisha yalikuwa yamefungwa mapazia, na tulipata taarifa kwamba hiyo haikuwa kawaida yake, kwani akitoka huwa anafungua pazia. Tuliendelea na hali hiyo, tukaamua kwamba tusubiri mpaka siku ya pili kuona kama atafika kazini, pengine labda amesafiri au kitu kama hicho. Lakini hali ilipokuwa bado ya ukimya, ndipo tulipoamua kutafuta usaidizi wa polisi. Na kwa ufupi, baada ya polisi kuchukua hatua na kuingia ndani alikokuwa akiishi, wakamkuta mwenzetu ametangulia mbele haki.
Na sasa kuna taarifa za kifo cha mtangazaji wa habari za kimataifa katika runinga ya Star TV na Radio Free Africa, Samadu Hassani. Isaac Myenjwa Gamba, mtangazaji wa Radio DW, alizaliwa mnamo mwaka 1970 na kukulia Bunda, na alisoma katika mikoa mbalimbali ikiwemo Moshi na kumalizia mafunzo yake ya Mass Communication katika chuo cha Tumaini mwaka 2010, na aliwahi kufanya kazi katika media mbalimbali ikiwemo Radio 5, Radio 1 na ITV. Pia aliwahi kufanya kazi katika shirika hilo la utangazaji mpaka mauti yanamkuta, na alijiunga na shirika hilo mwaka 2015. Isaac Myenjwa Gamba alikuwa na umri wa miaka 48, ni sawa na miezi 576 za umri huo. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.